Huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So mimi niambie watu ya ODM, ile kitanda mlitandika mulalie. I warned you. Nikamwambia Junet na Wanga na Oburu wameuza ODM. Sasa hata balance wananyimwa. Mulima imeshikana kama simiti. Mulima imeshikana kama simiti. Na mambo hii, mambo ni ine. Mulima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo, na tam, na tam. Iko namna hiyo. Hii serikali ya William Ruto imekuwa serikali ya goons, where goons are part of the National Police Service, where goons and police work together, where police turn against innocent Kenyans. That is what happened to us in Kikuyu last Saturday, where policemen behaving like goons descended on innocent people with live ammunition and tear gas. I have heard Kipchumba Murkomen and PS Raymond Omollo condemning goonism. I want to say they cannot condemn goonism. Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo are the perpetrators of goonism in Kenya under William Ruto. And we are saying for all these things to come to an end, Ruto must be one term. And we have taken note that when William Ruto sent our policemen to Haiti to help the people of Haiti deal with the criminal gangs, that was not the purpose. Our policemen had gone there on a benchmarking expedition to learn how to work with goons and how to work with the criminal gangs. Since they came back, criminal gangs have taken over the country. They are all over. I want to say, William Ruto, please stop goonism. These goons cannot help you. Kenyans have decided they will send you home with the goons or without goons. Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ndio wameshikana. Nyinyi mko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave. Akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo ameimaliza. Na ndio mimi kwa sababu huyu Kasongo ni mwelewa, ni mtu ya divide and rule. Ndio nilimkataza kugawanya mlima. Na ndio tukakosana. Because alitaka agawanye mlima atutawale atukalie. Agawe east and west, alitumia Kindiki na huyu Ruku ati agawe east, nikakataa. Alitaka kutumia Ichung'wa ati atoe Kiambu kwa mlima. Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Tena mlima hapana mipaka. Mlima ni jamii. We are one people. Kasongo, please keep off our family. Keep off. Wachana na mambo ya watu ya mlima bana. Sisi tumeishi kama kitu kimoja miaka yote kabla huja kuja kwetu.
Wewe umekuja, tumekuchagua, umetudanganya na Biblia, umetuambia umeokoka, na sisi unajua ni Wakristo tukakuamini. Sasa umetusaliti, umetupiga kiteke, ati unataka kugawa jamii yetu vile Moi alitugawa. Haiwezekani. Mulima imeshikana kama simiti. Mulima imeshikana kama simiti. Na mambo hii, mambo ni ine. Mulima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo, na tam, na tam. Iko namna hiyo. So mimi niambie watu ya ODM, ile kitanda mlitandika mulalie. I warned you. Nikamwambia Junet na Wanga na Oburu wameuza ODM. Sasa hata balance wananyimwa. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali ila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua. Si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali. Na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea. Si ndio? Huyu Raila Orengo amesema na tumesikia. Daktari wake anaitwa Olunya, professor. Alikuwa amesema asisafiri. Apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem, ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem.
Amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia Riggy G tusaidie. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquiry. I want to take this opportunity to appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless and you cannot be manipulated and bribed with money by William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of this country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote. I want to ask all the Gen Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters so that next year you can lead all of us, because we trust you. We believe in you. You cannot be compromised. You are steadfast. You lead us into getting the real transformation of the Republic of Kenya by making William Ruto one term and getting new leadership in this country.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.